Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya Dominika leo, ikiwa leo ni Dominika ya 13. Masomo yetu ni mwaka B wa kanisa, na kichwa cha habari cha ujumbe wa leo tunaweza tukayarudia yale maneno ya Yesu aliyosema, binti, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani. Haya ni maneno ambayo Yesu alimwambia yule mwanamama aliyekuwa anatokwa na damu, aliyejipa nguvu na ujasiri wa kwenda kugusa pindo la vazi la Yesu. Yesu katika Injili ya Yohane sura ya 10 mstari wa 10 anatuambia kwamba lengo la ujio wake hapa duniani ni ili sisi tuwe na uzima, uzima kamili, sio uzima nusunusu. Uzima huu watoka kwa Mungu peke yake. Ni Mungu mwenyewe tu anaweza kutupatia uzima. Mwanadamu hawezi kutupatia uzima. Hata madaktari wanaotutibu hawezi kutupatia uzima kamili. Katika somo la kwanza tunaelezwa kwamba Mungu hakuifanyiza mauti wala hapendezwi na aliye hai apotee. Yeye kaumba vitu vizuri, kaumba nguvu za uzazi zilete siha ulimwenguni. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake ili aishi milele. Maandiko matakatifu yanathubutu kabisa kutuambia kwamba mwanadamu ameumbwa ili aishi milele. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyotuambia siku ya leo. Tukitafakari neno hili kwa kutazama namna ugonjwa wa korona pengine ulivyotunyenyekesha miaka michache iliyopita, na pengine hata unaendelea kunyenyekesha baadhi, unaweza utilie mashaka kidogo. Tunapata ugumu kidogo kulielewa hili neno. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba yupo pia mshtaki mwingine. Huyu ni mshtaki, yaani Ibilisi, ambaye ana malengo ya kutuchongea mbele ya Mungu kwa kuonesha madhaifu yetu. Shetani alimchongea Ayubu. Soma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Shetani alisikia Ayubu akisifiwa na Mungu mbele ya Mungu wakati Mungu alipokuwa na kikao na malaika. Akasikia Mungu anasema, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Lakini yeye akaanza kumchongea, akamwambia Mungu yeye hastahili hizi sifa. Mwishowe Mwenyezi Mungu aliruhusu shetani kumwadhibu Ayubu kwa mateso mengi. Huyu alikuwa ni mchochezi, muovu alikuwa mchochezi sana ili Ayubu aweze kupata mateso. Ndiye huyu mwovu aliyewahadaa wazazi wetu katika bustani ya Eden, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka 20. Lengo la Ibilisi ni kuharibu mipango mitakatifu ya Mungu ulimwenguni. Wapo wanadamu wanaoshirikiana pia na Ibilisi ili kuharibu mipango mizuri ya wenzao. Yaani wanaamua kuwa wakala wa Ibilisi. Hivyo kwa kuwa maishani tunaye mchonganishi, lazima tujishikize na Mungu, lazima tukashike pindo la Yesu kama huyo mwanamke. Yesu ni mtetezi na mshenga wetu na Baba. Katika Injili tunapewa mfano wa waliojaribu kujishikiza na Yesu na hata kumgusa Yesu. Wa kwanza ni mama aliyetokwa na damu na wa pili ni yule Yairo. Mungu anatutaka tuige bidii zao. Na sisi jamani tujishikize na Yesu. Kuna wakati tunapata upinzani mgumu, tunachonganishwa na muovu, tena shetani anatumia wenzetu kututesa kweli. Yesu alimjibu huyu mama kwamba imani yako imekuponya. Hii ni imani iliyokuwa katika matendo. Sisi tusiache kumgusa Yesu kwa imani, umguse kwa imani katika Ekaristi, katika sakramenti. Waebrania sura ya 13 mstari wa 8, neno la Mungu linasema Yesu Kristo ndiye yule yule jana, leo na hata milele. Kristo kama alivyokuwa miaka 2000 iliyopita ndivyo alivyo na sasa, habadiliki. Yule aliyetoa uponyaji kwa mtoto wa Yairo ndiye yule yule tunayemgusa leo hii katika Ekaristi, ndiye huyo huyo tunayemsikia katika maandiko matakatifu. Tuwe na imani kwamba Kristo ana nguvu milele na habadiliki. Katika maisha tutambue kwamba sio tu katika ugonjwa tunaweza tukamgusa Yesu, katika maisha yetu na mambo mengine yote, yeye yupo na sisi, hata tuacha. Waweza pia kunyong'onyeshwa na maneno ya watu kwa maudhi yao, vimbelembele vyao wenzetu. Hivi wapo wagonjwa wenye amani. Kuna wagonjwa wenye amani zaidi kuliko watu wanaoonekana katika hali ya kawaida wenye afya. Wapo wanaomtumainia Mungu, na kuna watu wanaojua kuumiza kisaikolojia zaidi hata ya ugonjwa. Kuna watu wakikwambia maneno mawili wanaweza kukuumiza mpaka ukashangaa. Yesu mwenyewe tu ndiye mwenye uwezo wa kutusaidia. Moja ya utume mkuu wa kanisa ni kuwahudumia wagonjwa. Wagonjwa ni watoto wakuu wa kanisa. Kwa njia ya sakramenti ya mpako mtakatifu tunaungana na Bwana Yesu kuwainua wagonjwa na kuwaweka katika hali ya matumaini na kumwamini Yesu, wasikate tamaa. Bwana Yesu aliwainua wagonjwa Aliwasaidia na leo tunasikia jinsi alivyowainua. Tunakumbuka Yesu alisema talitha kum, Marko sura ya 5 mstari wa 41. Kwa njia ya sakramenti hii tunawainua, sakramenti ya mpako mtakatifu, tunainua wagonjwa wengi wanamrudia Mungu. Basi katika Dominika hii ya leo tujue kabisa tuna mambo mengi, tuna mahangaiko mengi, lakini tutambue kabisa ni Mungu pekee ndiye wa kukimbilia. Tusio na wasiwasi. Tumeumizwa, tumetendewa vibaya na wenzetu. Kuna wengine wametufanyia visa ambavyo hata hatuwezi, vingine kuvisahau inakuwa ngumu, lakini Bwana ndiye mponyaji mkuu. Twende tukaguse pindo, twende tukamguse Yesu katika sakramenti, atatunyanyua tena na tutaweza kuwasamehe wenzetu na kuendelea na maisha yetu kama kawaida. Nakutakia siku njema na Dominika njema. Mungu akubariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.